Baada ya uchunguzi kuhusiana na madai ya ufisadi si haba yaliyolimbikiziwa kamati ya uhasibu chini ya uongozi wa mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba, wanachama hao 26 wameonyeshwa mlango. Na sawia na kutia msumari moto kwenye kidonda, watano kati yao wamepigwa marufuku wasiwahi kuwa kwenye kamati hiyo daima dawamu. Watano hao ni pamoja na aliyekuwa mwenyekiti Ababu Namwamba na wabunge Edick Omondi Anyanga, Cecily Mbarire, Ahmed Abbas na James Bett. Kulingana na ripoti ya mwenyekiti wa tume hiyo ya uchunguzi Moses Cheboi, watano hao wamepatikana na makosa ya kukosa kuwasilisha ushahidi wa kutosha kufuatia madai waliofikisha mbele ya kamati ya mamlaka na utawala iliyokuwa inawachunguza. Inakumbukwa kuwa Ababu alitoa rekodi ya sauti ya wabunge aliyowashirikisha katika sakata ya kupokea mlungula kutoka kwa katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi Mutea Iringo ili wabadilishe ripoti iliyomhusisha. Iringo hata hivyo tayari amehusishwa katika orodha ya viongozi wa fisadi na tayari amejitoa kwa uchunguzi kamili na tume ya ufisadi nchini. Wakati huo huo, kamati hiyo ya mamlaka imependekeza katika ripoti yake ipewe mamlaka zaidi ya kuweza kutia kwenye ratili mienendo na utendakazi wa wabunge. Aidha, Namwamba jioni hii ya leo ametoa kwa dharura barua ambayo alikuwa amewasilisha kwa spika wa bunge ya kumwomba ajiondoe katika shughuli za bunge kuhusu kamati ya uhasibu pamoja na ile ya usalama wa taifa ili kutoa usaidizi katika uchunguzi unaoendelea. Sababu kamili ya kutoa kwa barua hiyo bado haijulikani. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.